Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ndo Yanga Sports Club, Simba Sports Club, timu kubwa vigogo wa Tanzania ambao wanaenda kufanya usajili mkubwa kupitia hili dirisha dogo la usajili, na mchezaji huyu anaitwa Junior Ajayi. Junior Ajayi ni mshambuliaji ambaye kwa sasa alikuwa akitumikia klabu ya Al Ahly kutokea upande wa Egypt. Egypt ambao kwa siku ya jana walikuwa mabingwa wapya wa CAF Super Cup. Mabingwa wapya wa CAF Super Cup wanaamua kuachana na mchezaji huyu Junior Ajayi mwenye uraia wa Nigeria na ambaye kwa sasa anatajwa kujiunga na vilabu vya nchini Tanzania, yani Simba na Yanga. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari sana, na nadhani yeye kusajiliwa Al Ahly tu ilikuwa ni kitu pekee ambacho kinampa credit kubwa na uwezo mkubwa alionao. Tunakuja kuangalia wachezaji mfano kama Luis Jose Miquissone na wengineo kadha wa kadha kuweza kujiunga na upande wa Al Ahly haikuwa kazi rahisi sana. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya makubwa ndani ya timu walizokuwa, ndipo wameenda kujiunga na Al Ahly. So inaonyesha jinsi gani mchezaji anayejiunga na Al Ahly sio wa kubeza kabisa, na uwezo ni mkubwa kabisa, na hata kama amepitia tu basi amini mchezaji huyo ni mkubwa, kwa sababu hawa ni mabingwa mara 10 wa kombe la klabu bingwa Afrika, na jana wametoa kombe la Super Cup. Kombe la Super Cup linazidi kudhihirisha kwamba timu ya Al Ahly ni kubwa sana. Tukiangalia wameshinda timu ambayo ni bora zaidi. Tukiangalia timu ya Raja Casablanca ni timu nzuri sana, japo Al Ahly siku ya jana wamekuja kurudisha bao dakika ya 90 kisha kushinda kombe hilo kupitia mikwaju ya penalty. Junior Ajayi ana uwezo mkubwa, lakini yeye anaamua kuachana na Al Ahly kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini pia kukosa nafasi ya kuweza kucheza au nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha kwanza cha Al Ahly. Na sababu kubwa inadaiwa kwamba kwa sasa kuna timu za Tanzania vigogo zinamnyemelea, akiwemo Simba Sports Club, lakini pia na Yanga Sports Club. Na yeye anasema kwamba timu ambayo itafikia dau ambalo analihitaji basi ataweza kujiunga na timu hiyo, iwe Yanga au Simba. Lakini tukiangalia kwa sasa katika soko, Yanga Sports Club wamekuja kwa kasi, wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa kuziba baadhi ya mianya ya wachezaji ambao wana mpango wa kuachana nao kupitia dirisha dogo la usajili. Kama ambavyo unamfahamu Junior Ajayi, unahisi anastahili kucheza timu gani? Je, anastahili kucheza upande wa Yanga au anastahili kucheza upande wa Simba? Japo kwa taarifa nyingine ambazo nimezipata za chini chini, inadaiwa kwamba Junior Ajayi huenda akajiunga na Simba, naye ashathibitisha kuwa katika mazungumzo na timu ya Simba, japo taarifa nyingine zinadaiwa kwamba na viongozi wa Yanga nao wameingilia kati dili hilo wakitaka mchezaji huyo aweze kujiunga na upande wao. So tusubiri, chochote kinawezekana. Mchezaji huyu anaweza akajiunga na timu yoyote kupitia tetesi za usajili, chochote unaweza ukakisikia. Mchezaji huyu anaweza akatajwa zaidi Simba, lakini mwisho wa siku akaja kutambulishwa upande wa Yanga. Mchezaji anaweza akatajwa zaidi upande wa Yanga, lakini mwisho wa siku akaja kutambulishwa upande wa Simba. Timu hizi ni kama zinaviziana upande wa usajili. Je, unaona Junior Ajayi kutokea upande wa Al Ahly mwenye uraia wa Nigeria anastahili kucheza timu gani? Ni Yanga au ni Simba? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section.